Kwa hiyo maana yake msimu huu Simba hana uwezo wa kufikia alama ambazo alizifikia msimu uliopita.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Bana, leo mguu uko kwa Magunga, miongoni mwa wachambuzi wa soka hapa Tanzania. Kubwa kabisa tukitaka kujua tathmini yake kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu, lakini pia tukivigusia vilabu ambavyo unaweza kusema kwamba ndio vinautafuta ubingwa, Simba na Yanga. Je, matamanio yao yanaweza yakatimia kwa msimu huu? Bana Magunga, uko vizuri?
Ya, nipo fresh kabisa, sijui wewe ndugu yangu.
Niko vizuri kabisa.
Nakuona sijawahi kufanya interview na wewe, kwa hiyo hii ni mara ya kwanza na kwangu mimi naichukulia kwa ukubwa na naheshimu hichi ambacho ndugu zangu mnakifanya.
Sawa, sisi tuanzie kwenye mchezo wa TRA dhidi ya Simba. Hawa Simba hawa wamekuwa katika nyakati bora baada ya usajili ambao umefanyika dirisha dogo, tukaona changes ambazo zimekuja hapo, Simba ikawa katika rhythm nzuri ya kupata matokeo. Lakini hivi ambavyo tunazungumza, Simba ametoa sare mbili mfululizo. Unadhani hii inatokana na nini?
Ya, kuna changamoto tofauti tofauti. Binafsi naweza nikasema kuna baadhi ya wapinzani pia ubora umeongezeka msimu huu, akiwemo Dodoma Jiji. Dodoma hawakuanza msimu vyema sana, lakini sasa hivi unaona wameimprove baada ya kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna timu kama TRA. TRA ni timu mpya, imewahi kuwepo kama Tabora United, lakini sasa hivi ni taasisi nyingine ambayo ni TRA. Kwa hiyo unaona hata kuna maboresho ambayo wameyafanya kwenye benchi la ufundi ambapo sasa hivi wana Etienne Ndayiragije. Ukija kwa upande wa Simba, unajua hizi sare ambazo Simba wanapata, kila sare ama kila alama mbili walizodondosha na alama moja waliochukua, kumekuwa kuna sababu tofauti, sababu ambazo huwa hazifanani sana. Lakini sababu zote ukizijumuisha ndizo ambazo zimepelekea Simba kudondosha hizo alama mbili mbili kwenye michezo sita msimu huu. Na nilikuwa napiga hesabu hapa kwamba Simba msimu huu amepata sare katika michezo sita. Maana yake katika michezo sita kama ukishinda ni alama 18. Lakini kama ukipata sare ni alama sita, umedondosha alama 12. Kumbuka Simba msimu huu pia akapoteza kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu ambapo alifungwa na Azam. Kwa kimahesabu mpaka sasa Simba amedondosha alama 15. Ukichukua hizi alama 15 ukarejea msimu uliopita, idadi ya alama ambazo Simba alidondosha hazikufika hata alama 15. Walidondosha alama 12, walipata sare michezo mitatu, ambapo kwenye michezo mitatu ukipata sare means umedondosha alama sita, alafu umechukua alama tatu. Na Simba alipoteza michezo miwili, yote ilikuwa ni dhidi ya Young Africans. Alama sita kwa alama sita ni alama 12. Kwa hiyo maana yake msimu huu Simba hana uwezo wa kufikia alama ambazo alizifikia msimu uliopita. Kwa hiyo kwa grafu hii tu maana yake kuna kitu ambacho kimepungua compare kati ya msimu uliopita na msimu huu. Sasa sababu gani zimepelekea hii grafu ya Simba kushuka kwa msimu huu? Moja ni maandalizi yao. Maandalizi hayakuwa mazuri sana. Na hayakuwa mazuri kwa sababu ya mabadiliko ambayo yametokea ghafla kwenye benchi la ufundi. Fadlu aliondoka mwanzoni mwa msimu, wakaja akamleta kocha mwingine ambaye alikuwa ni Dimitar Pantev. Pantev naye akaja akaondoka, timu akabaki nayo Matola, lakini baadaye akaja Hemed Morocco kama caretaker, wakaja wakampata kocha mpya ambaye ni wa sasa Steve Barker. Unapofanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye benchi la ufundi, kama shabiki ama ukiwa kama mdau, unaweza usione impact kwa maana ya madhara, kwa maana athari hasi au chanya. Lakini kwa wachezaji kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa haviendi sawa sawa. Unapofanya mabadiliko hata kwenye kampuni, ukibadilisha structure kwa maana muundo wa uongozi ukaleta watu wapya, kuna watu wataathirika kwa maana ya kuumia na kuna watu wataathirika kwa maana ya kunufaika. Sasa kwa Simba kwa msimu huu, nje ya mabadiliko ambayo ameyafanya kwenye benchi la ufundi, nafikiri kuna karata ambayo aliicheza na mpaka sasa hivi ndio inadhihirisha kwamba hawakufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa 100%. Simba waliwaacha washambuliaji wao wote kwenye eneo la ushambuliaji. Ateba, Dese, Mukwala, si ndio? Jean Charles Ahoua alikuwa ni kiungo mshambuliaji. Ulikuwa ukiwachukua wachezaji watatu kwa msimu uliopita, walichangia zaidi ya magoli 50 kwa upande wa Simba. Unanielewa? Sasa kama unaondosha watu ambao wanakupa magoli 50, alafu je, una uhakika na wachezaji ambao unaenda kuwasajili watahit hizo numbers ambazo wakina Ahoua walifikia. Ukiangalia changamoto kubwa Simba msimu huu ni kufunga. Kuanzia kwenye michuano ya kimataifa, Simba ana changamoto kubwa ya kufunga. Sasa hata kwenye hizo sare ambazo amezipata, sijui kama sio unanielewa napotaka kuelekea, kwamba hata kwenye hizi sare ambazo amezipata, changamoto kubwa hawafungi magoli. Ukiangalia kati yake yeye na mpinzani wake Young Africans, Azam. Young Africans anapowapiga hawa gap, yeye ana uwezo wa kufunga, ana wastani mzuri. Sio kwamba wanafunga magoli mengi sana, lakini wana wastani mzuri kuanzia msimu uliopita wa kufunga magoli mengi. Sasa Azam ukiangalia sare zake 10, ukitazama zile mechi unagundua kwamba kuna shida ya wafungaji. Simba ukitazama baadhi ya mechi unagundua kuna shida ya wafungaji. Yes, kwenye mechi ya jana naweza nikakupa uhakika kwamba kuna uwezekano mkubwa TRA walikuwa bora kuliko Simba uwanjani kwenye mechi ya jana. Na uwezo kucheza mechi zote ukawa bora wewe uwanjani. Lakini tunasema moja kati ya sifa ya timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa ni kudili pia na katika nyakati ngumu zaidi kwenye hivyo vipindi vya mpito. Yaani inawezekana nyinyi mnacheza vizuri, mnashinda mechi, lakini kwenye mechi 30 au 28 haiwezekani kila siku ukawa katika ubora ule ule. Kuna siku utashake. Sasa je, ukishake kwa maana performance ikayumba, unaweza ukapata matokeo ya ushindi? Kwa sababu kuna mechi tunaangalia tunaona kabisa timu imezidiwa lakini ina survive. Wanashinda mechi, wanaendelea na safari. Umenielewa? TRA jana waliwabana Simba. Yaani hata ukiangalia timu zilivyokuwa zinacheza, unaona yani kuna muda ulikuwa unaangalia mechi ya Simba hivi, alafu huoni goli linapotokea. Unanielewa? Kwanza kuna limitation kwenye eneo la ushambuliaji. Wanamtegemea zaidi Anise Ura, wanamtegemea zaidi Libasse Gueye, wanamtegemea zaidi Selemani Mwalimu, Chama kwenye eneo la viungo washambuliaji, lakini pia Ino Loemba, Mpanzu ambaye sasa hivi hahusiki kwenye michezo kutokana na changamoto za kiafya. Kwa hiyo sasa kuna Chasambi pia ambaye huwezi kumtaja kama sehemu ya tegemeo kwa sababu hachezi. Kwa hiyo ukiangalia attacking depth ya Simba unagundua pia kuna ufinyu ama hakuna idadi kubwa ya wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kuwa ni mibadala ya wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo pia inawaletea shida. Jana ametoka Selemani Mwalimu, ameingia kijana yule Mbegu, yule mlinzi wa kati. Mbegu ni beki wa kati. Tena jana kuna muda nimekaa na mashabiki wa Simba wanaangalia mpira, kuna watu hawamjui yule mtoto, wanajua labda ni anatoka timu za vijana ni mshambuliaji. Kumbe Mbegu yule ni mlinzi wa kati. Alikuja katikati hapa, alikuja yeye pamoja na Vedastus Masinde wakati msimu unaanza. Unanielewa? Vedastus alitoka TMA, Mbegu alitoka Zanzibar. Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine kama mwalimu anathubutu kumtoa mshambuliaji, maana yake tayari anaona amechoka, hawezi kunipa kitu cha ziada. Anaenda kumweka beki wa kati. Maana yake kuna uhaba wa watu kwenye ile eneo. Mshambuliaji namba 2 kwa sasa ni huyo Mwangosi, unanielewa? Mwangosi si aina ya wachezaji ambao unaweza ukawapa majukumu ya wao kuwa sehemu ya watu wanaotakiwa kuipa timu ubingwa kama taswira ya timu. Yaani mchezaji ambaye kwanza game yake inahitaji kukua zaidi. Kwa ni wale wachezaji ambao wanatakiwa kukua ndani ya uwepo wa wachezaji wengine kwenye hiyo nafasi. Unanielewa? Sasa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Simba unaweza ukaelewa ni kwa nini wanapata ugumu, wana struggle kweli kweli, na kwa bahati mbaya sana hata mabadiliko kwenye kikosi chao inawezekana mwalimu ni kama amestuck. Sitaki kuamini kama wachezaji wengine hawana ubora, lakini I think wakati mwingine ni pressure kwa walimu kwamba naweza nikastick na aina hii ya wachezaji nikaenda nao mpaka kwenye mechi 10 mpaka 15. Lakini ukiangalia kwa aina ya game ambazo anazicheza akina Libasse, akina Anise, wakina Chama, kuna muda anahitaji mapumziko kwa sababu kucheza kwenye wing play sio kitu kidogo, sio jambo dogo. Muda unahitaji kuwa na ile athleticism kweli kweli, kukimbia, kushindana, nguvu, kasi, kugongana na walinzi. Kwa kuna muda wale watu wanahitaji kupata mapumziko. Je, mapumziko wanayapata? Yes, wanafanya recovery. Recovery zipo za aina tofauti tofauti, kurejesha mwili kuwa katika usawa pamoja na akili. Lakini ukiangalia ratiba ya ligi yetu, Simba ana wastani wa kucheza mechi kila baada ya masaa 72 kwa sasa anacheza mechi kama ilivyotokea kwa Young Africans. Sasa kitakachofuata sasa hivi ukiona hapa wachezaji mechi nyingi, kukiwa kuna msongamano wa ratiba, alafu unawapa wachezaji dakika nyingi wale wale, kinachofuata ni majeraha.
Sasa umezungumzia hapo madhaifu ambayo kwa Simba kwa asilimia kubwa yanatokea.
Ukiangalia hapo nyuma gap lilikuwa alama 5, baadaye ikashuka ikawa alama 1. Sasa hivi ambavyo tunazungumza imekuwa tena alama 5 kama Simba atashinda kiporo chake ambacho yuko nacho. Kwa mwenendo ambao Simba anaenda nao, unamuweka kwenye mbio za ubingwa au ni tayari ameshamwachia Young Africa?
Yeah, kwenye mbio za ubingwa lazima umweke. Unajua sijui hapa tumekuwa na utaratibu gani, lakini kitakwimu, ukigawanya takwimu hata timu ya mwisho kwenye msimamo inapewa percentage.
KMC.
Inapewa percentage brother. Hata kama ni 0.01, lakini asilimia lazima uzigawanye kwa timu zote 20. Kwa hiyo tunasema nani ana nafasi kubwa ni Young Africans, kwa sababu Simba hata kama atashinda mchezo unaofuata, I think anacheza kesho kutwa, maana yake ana close gap itabakia kwa utofauti wa alama 5 kama sikosei. Lakini pia kwenye gap la alama 5 huwezi kumuondoa kwenye title race kwa sababu alama 5 ni wastani wa mtu kushinda michezo miwili na mwingine apoteze michezo miwili. So ukisema unamuondoa kwenye mbio za ubingwa nitakuwa shocked kwa sababu Simba na mechi na Young Africans. So ili apunguze gap katika alama 5 zibaki 2, yeye inabidi apambane amfunge Young Africans. Sio lazima kumfunga, anaweza akafungwa hata yeye, lakini inabidi apambane amfunge Young Africans. Lakini wakati huo huo ni hesabu ngumu kwa sababu utakuwa unamwambia tena Young Africans hadondoshi alama, yani akicheza na Azam na wapinzani waliobakia wala wadondoshe alama. So utakuwa unakaa unaomba kwamba mechi ya Azam ina Young Africans angalau wapate hata sare. Sawa, yes, wakipata sare wanadondosha alama 2, ukimfunga ikadondosha alama 3, so ume close gap. Lakini hizo ni hesabu za kusadikika, sio kitu ambacho kinakuwa katika uhalisia, kwa sababu ukiweka vitu katika uhalisia, Simba naye anaweza kana katika hizi mechi akaendelea akadondosha alama. Kwa hiyo ni hesabu ambazo unazipiga, lakini ukiziweka kwenye uhalisia bado Simba ana nafasi ngumu sana kuchukua ubingwa msimu huu. Yaani nafasi yake ama asilimia zake zinazidi kupungua. Kuna wakati hapa katikati asilimia zikawa zinaongezeka, na zinapoongezeka kwa Simba maana yake kwa Yanga zinapungua, kwa hiyo anakuwa close kwa sababu si washindani. Lakini zinapopungua kwa Simba maana yake kwa Yanga zinafanyaje? Zinaongezeka. Otherwise kwa kuna opponent mwingine ambaye yupo katikati ya hawa watu ana challenge for title, maana yake percentage ukizigawanya kwenye pyramids ya watu watatu, maana yake watakuwa na share kama ni 100 basi ni 33, 33, 33.3. Kwa hiyo bado yani I think kuna kazi kubwa sana wanapaswa kufanya, kubwa mno, kwa sababu yes kwake itakuwa ana uweni amalizana na Azam, lakini Simba msimu mmoja hajadondosha alama mbele ya Azam peke yake, ana watu wengi anatakiwa kucheza nao, na kwa sasa hivi hali ilivyo ni kama watu wanaona okay, we can battle, yani tunaweza tukabattle na Simba uwanjani. Na ukiangalia game zote alizopata sare, 90% ya mechi approach za wapinzani zinafanana, wanabaki nyuma, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, lakini wanasubiri kucounter. Unajua jana ambacho kiliwaangusha TRA ni kukosa tu umakini kwenye matukio machache machache. Nilikuwa nawaambia watu asubuhi kwenye Crown Sport kwamba unaweza ukadominate game, unajua mechi ina aspect nyingi sana na maeneo mengi. Unaweza ukatawala kwenye maeneo ya msingi karibia yote, sio unapokuwa na mpira bila ya mpira, sio kwenye transition, set play, lakini bado ukafungwa. Kwa kigezo cha kudhibiti mchezo hakikupi uhalali wa kushinda mechi. Kinachokupa uhalali wa kushinda mechi wewe ni adaptation. Kuna siku mpinzani atakuvuruga, hata kuruhusu ucheze kwenye ubora wako, atakuharibia. Una uwezo wa kuevolve, una uwezo wa kuadapt kuendana na hayo mabadiliko. Wakati mwingine sio swala la namna gani umeianza mechi. Ili kufanikiwa, wakati mwingine unatakiwa kuzingatia namna gani unaimaliza mechi. Sasa kwenye kuimaliza mechi hapo ndo Simba ambapo wanakwama. Sasa hivi huu ni uhatari wao kwenye set play. Set play ni mipira ya adhabu, mipira ya kutengwa. Unajua kuna wakati lazima uwe special kwenye hayo maeneo. Moja kati ya kitu ambacho kiliwapa faida msimu uliopita ni kwenye hilo eneo. Walikuwa na utajiri wa tunasema wachezaji wenye vimo, kwa maana wanawapa faida wakina Fabrice, unanielewa, walikuwepo kwenye timu. Lakini faida nyingine ambayo walikuwa wanaipata Simba ni uwepo wa Jean Charles Ahoua ambaye asipotengeneza nafasi kubwa kutokea kwenye mpira wa adhabu atafunga. Sasa msimu huu Yesu ana Kratos, lakini bado inaonekana haijawalipa kwa asilimia kubwa, kwa sababu kupata ubora wa Kratos for this season inawezekana kwenye kile ambacho alikuwa anakitoa kwa misimu iliyopita, basi sasa hivi anakifikia kwa asilimia 50 mpaka 55. Yaani afiki tena kwenye ile climax level. Na unaweza ukaelewa. Sio kama hana msaada, msaada anao, kwa sababu unapokuwa na Wachezaji wenye uzoefu kama Kratos sometimes wanatakiwa ndo wasaidie sasa kwenye hizi nyakati ngumu, lakini kwenye dressing room wanakuwa na msaada mkubwa, kwa sababu wakati mwingine pressure inapokuwa ina rise, wachezaji kama wanaweza kawa wanawaambia wachezaji vijana ambao wamefika ama wachezaji wageni kwamba sikilizeni, tumewahi kuwa kwenye hizi nyakati tulifanya 1 2 3. Kwa hiyo hata kipindi hiki tunaweza tukafanya 1 2 3, au kwa sababu majira ni tofauti, zama zile tofauti na zama hizi. Kwa kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunapita A kwenye njia A B C, sasa hivi tunaweza kupita kwenye njia 1 2 3 tukafika tunapahitaji. Kwa hiyo wanahitaji au marekebisho, na hata nilisema nje ya usajili Simba ndani ya timu tu wanahitaji marekebisho kiutendaji. Intensity inashuka, yani muda unaozidi kwenda mbele kasi ya wachezaji kiutendaji inapungua, na kwa sababu ya uchovu, kasi ikiwa inapungua, uchovu ukiwa unaongezeka, umakini pia unapungua. Kwa kuna muda mnaweza mkawa mna concede mistakes, makosa madogo madogo ambayo inaweza kawa yanaletea shida. Na kwenye mpira issue sio kosa kubwa wala kosa dogo, inategemea na utakavyoadhibiwa. Yaani unaweza kufanya kosa kubwa usiadhibiwe, unaweza kufanya kosa dogo tu uka switch off kidogo ukasinzia kidogo kwenye tukio and then ukapoteza mchezo. Kwa hiyo kiukweli nafasi ya kuchukua ubingwa ipo, lakini ni ngumu sana, yaani ngumu.
Sawa. Selemani Mwalimu hivi sasa anasimama kama striker pale Simba. Lakini nikiwa nazungumza sana na mashabiki ni kama wanamrushia mawe kwamba nafasi nyingi sana anapata, lakini bado haonyeshi kuwa very clinical katika kuzitumia zile nafasi. Pengine shida ya Mwalimu ni nini na afanye nini pengine awe bora kwenye hiyo level ambayo watu wanatamani kumuona?
Iya, kwa bahati mbaya sana Selemani yeye ndo amekuwa a main man, mhusika mkuu ambaye anaiongoza Simba kwenye yani anaiongoza Simba kuelekea kwenye kutafuta kile ambacho anakitaka msimu huu kwa maana ya ubingwa. Sio jambo jepesi katika ukuaji mgumu kwa mchezaji ni kujiunga na timu kubwa kama hivi, alafu wewe unakuwa sehemu ya taswira kuu ya timu kuelekea kwenye mafanikio. Yaani Selemani sasa hivi lawama anazopewa ni kwa sababu anacheza kwenye nafasi ambayo pia inaamua ubingwa. Unanielewa? Sasa ukiangalia wakati Clement Mzize ana glow, anakuwa kwenye career yake, alikuwa na anacheza na wachezaji kama Fiston Mayele wakati ule. Unanielewa? So when you have Fiston kwenye timu yako, timu isipopata matokeo pressure haiwezi kwenda kwa Mzize. Pressure itaanza kwenda kwa Fiston. Unanielewa? Kwa sababu you are a father. Yaani wewe kwenye nafasi ndo goat tunakutegemea sisi hapa. Baada ya Mayele kuondoka, that's why tuanza kusikia pressure kubwa kwenda kwa Mzize. Kwa sababu wewe ndo upo, ndo tunakutegemea. Ukuaji kwenye game ya mchezaji sio umri, ni matendo unayoyafanya uwanjani. Unaweza kuwa na miaka 20, 21 lakini game yako yani unaonekana genius. Na ndio maana leo dunia inamuimba mtu kama Lamine Yamal, sijui wanamwangalia mtu kama Arda Güler, wakina Estevao, wakina Haaland in 20s wale, Olise in 20s. Kwa hiyo ukiangalia mfano game ya Haaland pamoja na Harry Kane. Harry Kane ni mtu mzima, umri umesogea. Haaland yupo kwenye umri sasa ule wa kusema this is your time. Lakini hao wote wanafanya kitu kile kile. Huyu anafunga na huyu anafunga. Lakini ukimwangalia Harry Kane na Haaland unaona wachezaji wawili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu unaona huyu game yake bado inahitaji marekebisho. Lakini ukimwangalia Harry Kane unaona ni kama amefika kwenye climax. Yaani yupo kwenye kilele. Yaani anachosubiri pale labda tu, kwa sababu ukifika top sana ukishindwa ku maintain unaanza kushuka. So kwa Selemani kinachomkuta sasa hivi ni kwamba no Soa, hayupo Soa tena. Mwangosi ndo huyo, huwezi kumtegemea hata kama angekuwepo. Yes, kuna mchango anautoa, lakini sio kama mhusika mkuu kwenye ile nafasi. So Selemani, you need to step up. Sio rahisi, lakini you need to step up kwa sababu kama ulipata nafasi ya kujiunga na Wydad Athletic Casablanca kutokea Fountain Gate, means kuna potential watu waliiona kutoka kwako. Umenielewa? Kucheza tu ile michuano ya FIFA Club World Cup ni exposure kwako. Hata kama ungecheza dakika 5 kwenye ile atmosphere dhidi ya vilabu vikubwa kama Man City, ile ni exposure kwa mchezaji, ni fursa. Lazima ikubadilishe kiakili, kwa maana mentality yako isogee, ikue zaidi. Kwa maana sasa hivi Selemani anachohitaji yeye ni kugundua kwamba kwenye hii nafasi nipo mwenyewe. Hata kama timu itaenda kusajili wachezaji kwenye hii position, I need to do more than this. Natakiwa kufanya zaidi ya kile ambacho nakifanya. Mimi sio mwepesi sana kuwakatia tamaa wachezaji, kwa sababu I'm a coach na kila mchezaji nikiwa namtazama hivi naelewa hakuna mchezaji anaenda uwanjani afa anataka kukosea.
Ukikaa na mashabiki, mashabiki watakwambia mchezaji hafai, mchezaji wa kawaida. Ni kwa sababu ya mitazamo ya kihisia wanapoona timu mbona haipati matokeo, na sababu ya kutokupata matokeo ni Selemani kwenye scenario 1 2 3. Lakini as a coach unatakiwa mshike mchezaji wako bega na kumwambia no, no, no. Hutaki kuwa na body language ya aina hiyo, hutaki kuwa disappointed. You need to pull up, you need to step up, tusogee, tupige hatua, kwa sababu umepoteza, umeshindwa kuperform kwenye mechi 4 au mechi 3 au mechi 6, lakini kuna kwenye career yako kuna mechi zaidi ya 200 mbele. So kipi bora kati ya mechi 200 zinazokuja au kati ya mechi 6 zilizopita? Kwa hiyo wakati mwingine lazima ufocus na future, lakini future haiwezi kuwa bora kama umeshindwa kuishape career yako kwa wakati huu. Ili uwe bora baadaye lazima uanze na sasa. You need to build your career kwa katika mfumo mzuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa Selemani, yes, I know anachokipitia na natamani awe na nguvu ya kukabiliana na hiki kitu, kwa sababu kila unakopita sasa hivi unasikia Selemani, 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 mitandao ya kijamii maandiko ni Selemani, Selemani. Kuna namna kama ni mwepesi kiakili ama hauna ukomavu wa kiakili wa kutosha, inaweza kukuchukua. Na kwenye maisha ukikubali pressure ikuchukue, huwezi kuwa tena na uwezo wa kufight kwenye hayo mazingira, yatakuchukua afu kufanya kuwa dhaifu zaidi. Na kwenye hii dunia ukishakuwa mtu dhaifu, huwezi kuadapt kwenye scenario yoyote ile ama kwenye mazingira yoyote yale, utapotea kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa Selemani Mwalimu anatakiwa ku step up. Yes, nawaelewa na Simba, nawaelewa, lakini hata pia mimi mchezaji namuelewa vile vile anachokipitia. So anatakiwa aangalie na walimu wanatakiwa kumsaidia. Unajua Selemani hajafikia kwenye ile level ya kudecide kila kitu mwenyewe. Anahitaji better coaching kutoka kwa walimu wamsaidie kwamba bwana, kwenye hii position tunatakiwa tufanye kitu hiki na hiki na hiki. Kwenye hiki tukiwa kwenye situation hiyo tunatakiwa tufanye hivi, tukiwa kwenye situation hiyo tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo anahitaji bado better coaching. Sio mchezaji ambaye tunasema ni ile complete package kwamba kakamilika kafanyeje. Hapana, yani anahitaji msaada, tena msaada mkubwa mno kutoka kwa walimu.